Dakta mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu hapa ndani ya studio. Tulikuwa tunazungumzia masala ya mbwembwe ambazo baadhi ya magavana wameonekana kuziweka kuhakikisha kwamba wanafanya kazi, lakini hapa kuna maoni kinzani. Wengine wanasema mbwembwe hazisaidii. Sijui kwa upande wako Eric, maanake Rashid anasema mbwembwe zingine zinazama tu.
Naweza kubaliana na mwenzangu kwamba ukiangalia hao magavana ni wanasiasa na siasa, currency kubwa ya siasa ni mbwembwe. So lakini mwanasiasa ambaye ni mkamilifu ama effective, mwanasiasa ambaye ni very effective ni yule ambaye anaweza kucheza na mbwembwe na pia kufanya kazi. Na nitapeana mfano miwili. Mfano wa kwanza, kuna CIDPs ambazo Bwana Joshua ameongelea, mipango ya ujumuishaji wa maendeleo za kaunti. Siwezi shtuka kwamba kuna magavana ambao hawajui kabisa kuhusu CIDPs. Na process ya kutengeneza, ya kuunda CIDPs ambazo zitakuwa zikipangilia development miaka 5 ijayo ilianza mwezi wa sita, June, ndio guidelines zilipeanwa na National Treasury. Lakini baada ya magavana kuwa elected, kulikuwa na window ambayo ilifunguliwa ili magavana waweze kuongeza manifesto zao ama riwaza zao katika hiyo process ambayo ilianza kabla waingie ofisini. So nafikiri jambo ambalo linafaa ku interest wananchi kaunti zote 47 ni kwamba magavana hawa zile promises ambazo walisema watafanya katika the campaign trail wameziweka katika CIDP, kwa sababu wasipoziweka ni kumaanisha zinapotelea mbali na kuna opportunity. Nimeona counties zikiwepo Nairobi wanaendelea na hizo guidelines za kutengeneza CIDP, kwa sababu development, jinsi ambavyo mwenzangu alisema, gavana haamki asubuhi siku moja anasema anataka kujenga barabara pale. Lazima ikuwe na mfumo ambao unafuatiliwa na mfumo huo ni kutokana na CIDP. Jambo la pili ningependa kusema ni kwamba hizi mbwembwe, jinsi ingine ambavyo magavana wanaweza ku tighten na kuensure kwamba wananchi wanapata manufaa ya kura zao ni kuangalia ripoti za Auditor General na Control of Budget, kwa sababu hizi ni ripoti ambazo zimekuwa public, na ukiangalia kaunti zote 47, si counties mingi ambazo zinapatiwa clean report na Auditor General, na mara mingi counties wanaambiwa kwamba wako na hitilafu hapa na kule, hapa na pale, na nikisema county inamaanisha county assembly na pia county executive, kwa sababu Auditor General ana audit the two arms of government at county level. So magavana wale ambao wameingia ofisini, wakiendelea na mbwembwe hizi, jinsi ambavyo ile kitu ambao wanafaa kuongeza kama moto katika hizi mbwembwe na kuensure kwamba wananchi wanapata manufaa ni kuangalia ripoti ambazo zimefanywa in the last 10 years, kujua hii county imekuwa ikifanyika jinsi gani, kwa sababu tumekuwa tukiangalia hizo ripoti na jambo moja ambao tunaona katika kaunti mingi ni kwamba Auditor General anasema the same things kila wakati county. So nafikiri hawa ni mambo mawili. Siko na uhakika kwamba magavana wengi wanachukulia hili jambo la CIDP. Nafikiri tutajua.
Hata Eric, ukisema swala hilo la kuchukulia maanani CIDP, yeah, nataka tumuulize Bwana Kiplagat, hizi CIDP ni vitu viko ama mnapata tu kuvisikia kwa wataalamu?
Mhusika katika masuala ya ugatuzi nikisema hivyo, lakini kwa kweli imekuwa tu ni documents ambazo hazijapewa maanani sana katika utekelezaji wa miradi, na kuna shida mara mbili. Moja ni kwa sababu viongozi hawajapatia the right position kuensure ya kwamba ile mambo ambayo ilipewa ratiba, ilipewa maanani na priorities imeweza kutekelezwa. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba zile maswala ya mbwembwe bado inaendelea, kwa sababu ile maswala ambayo uliahidi watu katika kampeni huenda ikawa ni tofauti na zile ambazo zimeweza kunakilishwa katika hiyo CIDP. Alafu mwisho ni kwamba wale ambao wanafanya hiyo document ya CIDP wanafanya tu wakiangalia ni nini ambacho kitafaa wananchi wa kaunti hiyo. Jambo ambalo hawafanyi, na ningependa kuwaomba wale expert ambao wanatuongoza katika Kuformulate CIDP ni kuangalia pia rasilimali ambazo zitahitajika kutekeleza hizo miradi under CIDP, the financial implication. Utakuta ya kwamba kama kaunti yangu ya Elgeyo Marakwet, CIDP ya kwanza, ili uweze kuimplement hiyo CIDP kikamilifu kama gavana ama viongozi, unahitaji kama bilioni 200, na hii ni kaunti ambayo inapata bilioni 4 kwa mwaka. Miaka 5 huko bilioni 20. Hiyo bilioni 20 kama asilimia 70 ni ya recurrent expenditures, unalipa mishahara, mafuta ya gari na vitu kama hizo. So wakati mwingine pia naonelea kwamba ni vigumu sana kwa counties kadhaa ambazo ni mingi hata kutekeleza yale ambayo imenakiliwa katika hiyo CIDP. Sio kupenda kwao, lakini pia waache mbwembwe, wazingatie masuala ya huduma.
Ambayo yapo. Ni kama unasema kwamba wakati tunatengeza CIDP tuwe na uhalisia wa pesa ambazo kaunti inapokea, ndio wanatengeza CIDP ambayo unajua yaliyopo pale ndani yanaweza kutekelezwa kwa miaka hiyo 5, lakini tusitengeze kuwa na mtazamo mkubwa ile hali uwezo ni mchache.
Yes. Kutekelezeka, yeah.
Naam, lakini tunaposema kwamba hakuna pesa, ukiangalia kaunti chache ambazo zimezungumza kuhusu wafanyikazi hewa, matumizi mabaya, kuna mtu anauliza kwamba kama hatuna pesa na tayari tushaona magavana anasema kwamba kwetu tumeona kwamba hii pesa imekuwa ikipotea ikipotea, basi hata ile kidogo iliyopo inatumiwa ndivyo sivyo? Je, twahitaji nyingi ama hizi chache tuzifanyie kazi kwanza, Bwana Kiplagat?
I think ile swala ambayo
Ukiangalia mfano kama wa Kisii, ndio umeweza kumuona gavana Simba Arati akiweka bayana kwamba hali ni mbaya, pesa inafuja. Ukiangalia kwa James Orengo amewambia kaeni kando, ameleta wadau waje wachunguze ili watoe mwelekeo. Kaunti zina pesa, lakini kuna uwezekano kwamba pesa inafujwa.
Makaunti ni serikali 47. Alafu tuko na serikali moja tu, serikali kuu. Ukiangalia asilimia ya fedha ambazo zimetengewa hizo kaunti zote ni kidogo sana ikilinganishwa na hilo ambalo limetengewa hilo serikali moja tu ya national government. Hiyo pia imaanisha ya kwamba sisi ama kama kaunti tushafanya sehemu yetu kikamilifu. Ni kweli bado kuna ufujaji wa pesa, bado kuna wafanyikazi hewa, na pia nasi tuko na lawama kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tumeweza kustreamline kazi zetu, tuondoe wastage of resources, to make sure tuhakikisha kwamba ile miradi ambayo imetengewa pesa zimefanyika, kwa sababu kando na hizo masuala ya kukuwa na wafanyikazi gushi, pia tuko na miradi ambazo zimetengewa pesa, pesa zimeweza kulipwa kwa kikamilifu, lakini ukienda kwa hiyo miradi kama ni barabara, unaona ya kwamba haijafanyika kikamilifu. So counties, kusema ukweli, bila kuwatetea, wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wamebuild confidence kwa Wakenya ya kwamba ile fedha ndogo ambazo wako nazo ama wamepewa wameitumia kikamilifu. Ndiposa tukuwe na moral authority pia sisi kusema kwamba tunahitaji fedha zaidi ili iweze kuweza kupeana services kwa watu wetu.
Joshua, tumemsikia spika amesema kwamba wanahitaji fedha zaidi, lakini mi nakumbuka kwamba kubuniwa kwa mfumo huu wa ugatuzi kulikuwa na sababu moja, ndiyo pesa zitapewa katika gatuzi tofauti tofauti, lakini pia wanapaswa pia kugenerate hiyo income kwa upande wao, yaani ifike mahali kwamba pia kaunti inaweza kujisimamia bila kutegemea serikali kuu. Inakuwaje inakuwa vigumu kwamba hizi kaunti bado zinategemea serikali kuu?
Lulu, katiba yetu ya mwaka wa 2010 ilitoa kanuni mbili ya ukatuzi. Ya kwanza ni kupeleka mamlaka ya uongozi iende mashinani. Ya pili ni kupeleka zile resources, zile pesa, no, not a minimum of 15% ziende kwenye counties 47 na zikawanywe, na kulikuweko na ile formula ambazo ziliwekwa na ile commission ambayo inaitwa revenue allocation. Na mimi kwa ile uchunguzi ambayo tumefanya kama CRECO, tuko na shida ya kujitagia, na hii shida ya kujitagia ya kwanza inaanza na mwananchi, hata si viongozi, kwa sababu viongozi ni sura ya wananchi ya hiyo kaunti. Ni watu ambao wamewachagua na wamesema hii ndio wakilishi wetu katika bunge letu na katika executive yetu ambaye mwakilishi ni governor na ile baraza lake la mawaziri. Nyinyi kama wananchi mkiweka watu ambaye hawawajibiki, Mtapata zile services ambazo zinazoroteka. Kama hii CIDP ambayo tunaongea juu yake. Hii CIDP haimaanishi ya kwamba ni mtu mmoja ndiye anaenda kukaa chini kama gavana na kubuni hii CIDP ya muhula wa tatu ya kaunti. Lazima tuangalie performance ya CIDP ya kwanza, ya pili, alafu tuseme hii ya tatu, kwa sababu tumetumia pesa, itakuwa inakaa namna gani? Kuna vitu ambazo zinawezekana na kuna vitu ambazo haziwezekani. Na ambaye ama tuseme ya kwamba ile instrument ambayo inatumika ni katiba. Katiba imesema ya kwamba kuna zile functions za serikali ambazo ziko devolved, zimepelekwa mashinani. Kuna zile functions za serikali ambazo zimepaki katika kitaifa, national. Sasa nitoe kama mfano ya kilimo, agriculture. Agriculture is a devolved function of government. Na hiyo iko kwenye sheria. Sasa mbona bado tunakubali ya kwamba pesa mingi itawalwe katika sehemu ya kitaifa? Mbona zisipelekwe katika county? Bado tunapata ile national government inashikilia zile misingi ya kazi za county kama afya, health. Health is a devolved function. Hata madaktari walipeleka kwenye county walipwe mshahara kwenye makaunti. Why do we have a Ministry of Health ambayo iko kwa national government na zinapata pesa mingi? Wale wafadhili bado wanapitia katika sehemu ya kitaifa. Mbona wasiende kwenye zile county government? Lakini changamoto ingine ni kutojua kwa haki zao kwa wananchi katika sehemu ya county. Kwa sababu mwananchi angejua ya kwamba baada ya uchaguzi kutakuweko na kuwekwa kwa baraza la mawaziri, na sisi pia kwa wale ambao tuliwaweka katika county assembly wachunguze kwa undani ya kwamba ni watu wa aina gani watakuwa wanasimamia zile pesa zetu. Utapata mwananchi kwa sababu ya kutojua bado anauliza yule mwakilishi wa wadi, hatujajenga shule, hatujajenga ile miradi ya maji. Sasa unaangalia hiyo matarajio ya mwananchi iko kwa njia potofu. Mwenye anafaa aulizwe kwa sababu ile kazi yake ni implementation ni gavana na ile mawaziri yake. Lakini unapata yule MCA bado ako na changamoto ya kutaka kujipendekeza kwa mwananchi ya kwamba mimi ndio nimefanya hii miradi, kwa sababu anaangalia ile uchaguzi ambayo inafanya nini? Inakuja. Sasa hiyo ni kupotea. Ni kupotea kwa kutofuata sheria ambaye vile imepangwa. La mwisho ni kwamba MCAs pia wasijiweke katika hii ambaye speaker wangu amesema mbwembwe ya kwamba kutaka kujionyesha kwa mwananchi ya kwamba mimi ndio nimefanya hii na mimi ndio nimefanya hivi na hivi. Na MCA ako na kazi tatu: awakilishe, aunde sheria na angalia kwamba hizo fedha imetumika kwa njia ambayo ni bora kwa kupitia misingi ya kisheria. Lakini wakati anapokubali ya kwamba mimi ndio nitajenga hiyo barabara, mimi ndio nitaleta hiyo maji, hiyo ni njia potovu na haifai, yani wajiingize kwa hiyo namna. Wabaki wakieleza wananchi ya kwamba sisi kazi yetu ni kubuni sheria na kufanya zile kazi zingine ambazo sheria zimetuweka. Wale ambayo wanawajibika kuhakikisha ya kwamba maendeleo na kuendeleshwa kwa miradi mbalimbali ambayo imewekwa kwenye CIDP ni wale mabaraza ya mawaziri ambaye inaongozwa na yule gavana. Na nimeona kaunti zingine wanaanza kuongelea juu ya kutekelezwa kwa vile vyuo vikuu. Universities are not devolved functions of government. Ilitumika kwa kuomba kura, lakini kwa kutekelezwa, you will never get an allocation at you establish a university kama wewe ni governor. So you see such things. Sasa ni baadhi ya ile mbwembwe ambaye speaker amesema hapa. Mwingine anasema mimi nitaweka secondary schools kadhaa hapa, ama nitatoa zile bursaries za nini. Tuko na aina mingi za bursaries. Kuna zile ambazo shule ya chekechea, kuna zile za primary school, kuna zile za secondary school. Mwananchi aelewe hizi majukumu zote ili ajaribu kuhakikisha amewaweka wale waliwachagua kwa njia ya utekelezaji ambayo inafuatiliwa kwa njia ya kikatiba.
Na bila shaka maoni ni mengi, na tunaendelea na hoja labda pengine kabla tuweze kuelekea Kakamega kupata maoni na Siaya, lakini kuna kauli imezungumzwa na Joshua, nataka kidogo Kiplagat kabla ipoe moto uweze kuizungumzia kwamba haya yanayozungumzwa Ndio maneno ambayo yametumiwa na wawaniaji wengi wa ugavana kwamba mkishinda nitafanya hiki, mkishinda nitafanya hiki, ilhali kuna mengine ambayo hayapo mikononi mwao, yako katika serikali ya kitaifa. Hili unalizungumzaje? Ni kwamba tunawapa wananchi matarajio ambayo tunajua wazi kwa miaka 5 tutashindwa kuweza kuwatimizia?
Ni kweli hapa kuna changamoto. Nikidhania wakati wa uchaguzi ama kampeni huwa ni muda muhimu sana kwa mwanasiasa na iko na changamoto mengi sana. Ndiposa kwa watu mwingine kama vile tu unavyotongoza mara ya kwanza, kuna maswala ambayo hatakuwa ni ukweli ama hauna uwezo kuweza kuikamilisha. Lakini ndiposa nilisema wakati wa kampeni ukitumia hizo ukarabati yote ya siasa na kampeni, wakati unapoweza kuingia kwa ofisi, ni muhimu kwako kama kiongozi uweze kufanya kazi yako bila kuendeleza hizo mbwembe. Uweze kujua kwamba kuna sasa zile direction anafaa kutumia kama kiongozi, ufollow sheria, proper governance, na uweze kuongoza bila kukua influence na ile masuala ambayo ilitumika kwa kampeni. Najua sio very popular, hautafurahisha watu wengi, lakini kama kiongozi you will have done the right thing, ambapo muhula wako utakapoisha utafurahia kwamba kazi imefanyika. Na mwananchi ni mwananchi. Hizo mbwembe haitaweza kufurahisha mpaka mwisho. Kuna wakati ambao utauliza huyu gavana, huyu mwakilishi wa wodi, huyu mbunge ametufanyia nini? Na utawaambia kwamba kazi imefanyika na itakuwa hivi. But tukiendeleza ile masuala ya kampeni tutakoza. Na ukiangalia hata katika mrengo wa kitaifa, zile masuala ulisikia wakati wa kampeni, wakati huu natumai hamsikii tena. Tushatoka kwa kampeni, tuko kazi. Na ndiposa tungependa pia kuwarai viongozi wetu wa kaunti, tafadhali tuzingatie sheria, tuzingatie proper governance, tuangalie ni miradi gani ambazo zinafaa watu wetu katika county, tuangalie pending bills, ile projects ilifanywa kwa ile muhula uliopita na haijakamilika, tutafanya vipi ili tuweze kuzitekeleza. Tunafaa tukuwe na umoja wa viongozi wote katika makaunti zetu, kutoka gavana, seneta, wakilishi wa wanawake, wabunge na wale wakilishi wa wodi. Tutakapofanya hivyo is the only way tutahakikisha kwamba tumeweza kuchukua hatua kuweza kutekeleza ile masuala ambayo itasaidia watu wetu katika kaunti zetu.
Naam, Rashid.
Lulu, kuna swali ambayo uliuliza na nafikiri kwa sababu tuko na speaker hapa na umesema ya kwamba hii pesa imesemekana ni kidogo. Unajua tukiongea juu ya mabilioni sio pesa kidogo, na tumesema sheria inapatia serikali ya kaunti mamlaka ya kukusanya zile kodi katika kaunti na waweke katika ile mipangilio ya maendeleo.
Naam.
Lakini mara kwa mara tumeona kaunti nyingi hawawajibiki kuweka mikakati ambaye hiyo pesa itakusanyika kwa njia ambaye zinachungwa, kwa sababu ukienda kwenye zizi mabarabara, ukiweka kwenye kile kizuizi ile inaitwa roadblock na umeweka watu wanne wanasimama hapo, hata hawawezi kujiuliza ya kwamba ikifika jioni kwa sababu hiyo kitu ni masaa 24, sio hata masaa 12. Wakati wale wanatoka jioni, wengine wanaingia usiku, kwa sababu kuna usafiri pia inaendelea katika usiku. Ukijaribu kujumulisha hiyo pesa ambayo itakuwa inakuwa collected kwa hizo ma roadblocks kwenye hiyo county, kama inazidi ile malipo ya miezi, ile mshahara ya wale ambayo wanakusanya hizo fedha, kuna maana gani ya kuendelea kwa mpangilio kama hiyo? Siku hizi kuna teknolojia na tumeona kaunti kama Nairobi hapa saizi, kama unataka kufanya parking ile ya gari lako unaziponyesha kwenye simu yako, unaenda kwenye, so hauhitaji mtu ambaye wanakuja kuangalia kwamba huyu amelipa ama huyu, pengine kuna wale tu ambaye wanafanya ile inaitwa spot check kuangalia kwamba hiyo sheria imetekelezwa ama hapana. Sasa kaunti nyingi lazima wabadilishe namna ambaye wanakusanya hizi kodi na wajaribu kueleza wananchi vile hizo pesa pia zinafanya nini, zinatumika, kwa sababu tumeona mara kwa mara ni njia moja ya ufisadi, kwa sababu hata inaleta hii watu ambaye wanaitwa ghost workers, kwa sababu hatuelezwi, na sisi kama wananchi lazima tu demand kufanya ile inaitwa tuelezwe. Kuna ile utekelezaji ya kwamba ni hivi, kwa sababu hii pesa haitoki kwenye misitu.
Inatoka kwa wananchi, kwa sababu wale ambayo wenye maduka, wenye wanasafirisha bidhaa, kuna wenye wanaenda kwenye masoko nini, hizo kodi zote mwananchi aelewe ni kwa minajili gani hizo pesa zinakusanywa na zinafanya maendeleo aina gani.
Na katika swala hilo hilo nafikiri nikija kwa Eric, maanake wewe ndio unawakilisha mwananchi na ndio mtetezi wa wananchi. Ukiangalia anayozungumza Spika Kiplagat ni kwamba kweli kuna haja ya watu kuwa imara, lakini pia kuna haja ya kuziwezesha zaidi kaunti ili kutimiza zile ahadi ambazo zilizopo. Na juzi walipokuwa Mombasa katika kongamano lao na baadaye kuweza kuchagua viongozi wao na baadaye gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akaweza kupewa wenyekiti wa baraza la magavana, walikuwa na ujumbe wa kutaka mgao wa fedha za kaunti ongezwe, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake matunda ya ugatuzi yatawafikia wananchi.
Nafikiri
Tuna haja ya kuwaelewa kidogo, mbali na dosari zilizopo, kwamba lazima tuwawezeshe zaidi.
Hilo swali ni ngumu na ni rahisi Rashid. Ni ngumu kwa sababu katika utendakazi wetu, jambo ambalo tumeona kubwa ni kwamba counties wamejifunza, hawana tofauti kubwa na national government. Ufujaji wa pesa ambao tunaona katika national government kwa ministries, ukiangalia ripoti za Auditor General unaona similar trend katika counties. Lakini pia unapata counties ambao wanaitisha pesa. Ukiangalia ripoti za Control of Budget, ile jambo kubwa ambalo Control of Budget amekuwa akiangazia katika counties mingi ni mambo ya absorption rate. Ulifanya bajeti, ulieka shilingi 100 utatumia mwaka mzima, haujatumia, umerudisha. Lakini ile ulitumia ni ya kulipa mishahara. Mishahara hairudingi. Kama ulikuwa umebudget shilingi 100, kaunti mingi saa zingine zinatumia 110, zinapitisha idadi ambayo imekubalishwa na constitution ama the law. Lakini ikifika ni pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kando kwa sababu ya development, hizo ndizo zinarudishwa katika exchequer. Lakini kuna mambo mengi ambayo pia tunaona tukiangalia ripoti za Control of Budget. National government pia haijakuwa ikituma equitable share kwa namna ambayo inafaa. So kuna counties ambazo zinapata disbursement zao towards the end of the financial year, wakati ambao hawawezi tumia hiyo pesa. So kuna mambo mawili. Tunafaa, kwa swali ya kwanza, counties zinafaa kupata pesa mingi, ndio. Kwa sababu tuliangalia katika campaign, tuliona coalition zote mbili walikuwa wanafanya, kuna promise moja ambao Azimio na Kenya Kwanza walifanya kwamba all the pending devolved functions zitasukumwa na zipatiwe counties. Hizi functions ambazo zimeshatumwa na wenzangu wameangazia kuhusu functions kadhaa ambazo ni za counties, zilipelekwa kwa counties, lakini pesa haikufuata hizo functions. So hiyo pesa inafaa kufuata functions. Lakini jambo mingi, kuna jambo ambalo tutakuwa tukiongelea sana in the last 5-10 years kwamba sisi kama shirika, for example, hatukutaka sana kuangazia sana ufujaji wa pesa katika county in the last 5-10 years, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba counties are new structures of governance, so hazina hizo capacities, zina build capacities over time. Lakini mfumo ambao counties wanatumia, so jinsi ambayo tulifanya, tulifocus more on kuprotect ama ulinzi wa ugatuzi ili counties tusifike mahali ambapo tunaweza sema kama nchi hatutaki ugatuzi. Nafikiri tumeshapita huo upande kwamba kuna watu wanasema labda wanaweza fikiria tuko na uzoefu kwamba devolution is here to stay.
Ishazoeleka kwa ufupi, sasa tufanye kazi.
But because now devolution is here to stay, wananchi sasa wanafaa kuangazia sana jinsi ambavyo utendakazi unafanywa katika counties, kwa sababu kuna uvujaji mwingi sana wa pesa za umma.
Shukran sana Eric. Kama umeweza kumsikia Rashid amesema kwamba devolution is here to stay, lakini sasa kuna baadhi ya kaunti kuna changamoto. Kakamega, Kericho, sijui kama iwapo wakazi wa eneo hilo basi wataweza kupata huduma ipasavyo, kwani kwa hivi sasa kuna hali ya mshike mshike kati ya gavana na naibu wake.
Tutakuja tumsikize Spika Kiba anaweza kutuambia pia, labda ni mbwembwe tu ataelewana, lakini tumuulize baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ama labda huenda hakuna athari yoyote.
Naam, kwa sababu mwisho wa kwisha lazima waelewane, yani vyovyote kwa sababu ya faida ya maendeleo ya kaunti, lakini wakishikia misimamo hiyo nafikiri kaunti haitafaidika. Tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.